Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Aprili 8 mwaka 2020, msanii ALIKIBA aliachia ngoma mpya inayofahamika kwa jina la Dodo, huku video queen wa ngoma hiyo akiwa ni Hamisa Mobeto. Lakini Aprili 9 ngoma ilifikisha viewers milioni 1, lakini baada ya muda ilionekana kushuka hadi kufika viewers 700K, kitu kilichopelekea video queen wa ngoma hiyo Hamisa Mobeto kuandika maneno katika ukurasa wake wa Instagram. Nitanukuu kitu alichoandika mrembo huyu Hamisa Mobeto. Maendeleo ya sanaa Tanzania yana changamoto nyingi sana. Mtu anapofanya kazi yake anawekeza ubunifu, muda, pesa na mengine mengi sana. Anafanya kazi kwa umakini akiwa na hamu ya kuwapa mashabiki wake vitu ambavyo wanatamani kuona au kusikia. Anapofanya hivyo anapokelewa kwa kishindo kikubwa na mashabiki wake. Kitendo hiki baada ya kuwagusa wengine na kuwapa changamoto ya kufanya kazi bora zaidi, kinawafanya wapoteze usingizi, kutafuta mbinu za ulaghai kumwangusha aliyepokelewa kwa kishindo. From 1 million down to 700K inauma sana, ila kazi nzuri nzuri tu na kila fitna ina mwisho wake. Dodo alianguki ng'o. Ukitaka kuchuma shurti upande mti na mwembe huu mrefu, dodo lake alitungui kwa jiwe. Hayo ni maneno ya mrembo Hamisa Mobeto aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuanguka kwa ngoma hiyo kutoka milioni 1 mpaka 700. Lakini leo ngoma hiyo imeonekana kurudi katika hali yake ya kawaida na kufika milioni 1 viewers. Lakini nini hasa kilichosababisha ngoma hiyo kushuka? Huyu hapa msanii ALIKIBA anafunguka zaidi.
Tumeuliza YouTube, wengi wanasema kwamba sisi pindi tunapotoa nyimbo kuna watu wana request kwamba mimi nimetukana labda nyimbo yangu kuna matusi, wana request katika YouTube, wanawatumia message kwamba nyimbo yangu ina maadili mabaya, yani wale unajua kwa sababu hawa understand Kiswahili eh.
Mm. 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 Mm.
Muda mwingine wanasema kwamba hii nyimbo imetoka kimakosa, hii nyimbo wanairipoti, umeelewa?
Okay.
So wale wanastopisha zile viewers eh?
Mm. Ndio.
Alafu ili waweze kuchunguza kwa sababu hawawezi kuteka action.
Mm. Mm.
Na vile vile kuna option ya pili. Option ya pili, kuna watu wana ma IT wao ambao wanachezea account za watu, wanazihack alafu wanachezea account za watu, na wengine pia wanajisifia kabisa katika mitandao.
Mm. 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 Okay. Wanaweza kawa ni wasanii wenzenu au watu tu wengine.
Sijui, lakini kiukweli inashangaza sana.
Mm. Sasa labda wewe unasema nini katika vitu kama hivyo? Wewe kama msanii unasema nini? Ina athari gani kwenye mziki wenu?
Wewe kama mshabiki unahisi zina athari gani kwenye muziki wetu?
Mm.
Vinashusha morali, vinashusha CV ya mtu, kwa sababu wengine pia wanaonunua ma viewers, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Watu wanaona kama ni kweli wako somewhere, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Kumbe appearance ya viewers wao in real life hawako hivyo, umeelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Unajua katika michezo mingine katika YouTube unaweza ukaichezea ukajipandishia viewers unavyotaka, lakini unajidanganya tu mwenyewe.
Mm.
Sijui umeelewa dada?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo watu yani ni ujinga ambao upo.
Mm.
Kwa hivyo to be honest, me I don't follow, sifuatishi hivyo mambo, lakini naelewa ni vitu gani ambavyo vinaendelea.
Okay. Okay, basi anyway, kama nitakuwa na swali lingine naweza nikakutumia hata kwa WhatsApp ukanijibu, lakini kwa sasa nafikiri hiyo itakuwa imenitosha. Asante.
Asante.
Subscribe Mwananchi Digital.